Jambo ambalo limetuleta hapa, kwanza kula burudani, lakini pili kwenda kushuhudia zile mechi za matawi ambazo muda si mrefu zinakwenda kuanza. Tunawashukuru wanasimba wote ambao wameitikia wito wa kuja hapa hii leo. Tunaamini bado ni mapema, wengine watakuja zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufurahia. Wa kuogelea watakuogelea, wa kucheza mpira watacheza, wa mihogo watakula na wa kucheza mpira watacheza. Kila mtu atakuwa na shughuli yake mbalimbali hapa, ili mradi lengo kuu litimie la wanasimba kufurahia.
Ni bila shaka ni siku kubwa kwa wanasimba, kwa wana Lunyas. Kwa yule ambaye bado hajafika hapa, semaji, unamhakikishia kwamba kuna burudani kubwa kiasi hicho?
Burudani ni kubwa. Simba huwa hatuna jambo dogo, na ukizingatia leo ni ufunguzi wa hamasa kuelekea African Football League. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kidogo, lazima tufanye kitu kikubwa, na katika sehemu kama hii tunaamini ujumbe wetu utawafikia Watanzania wote ya kwamba wana jukumu la kuja uwanjani tarehe 20 ya mwezi huu wa 10.
Semaji, kuna kitu cha special ambacho watu watakiona hii leo hapa?
Wanasimba tukukutana hapa ni special. Wewe kuona timu ya mpira inakuwa na shughuli beach. Mara nyingi beach tumezoea kuona matamasha ya muziki wa kina Fiesta na matamasha mengine kama hayo. Lakini Simba Sports Club tunaleta beach, watu kuja kula upepo wa nchi wa bahari, na baada hapo watu waelekee uwanjani tarehe 20.
Nasemaje, watu wametii bana, hapa zimetawala nyekundu na nyeupe pekee, hamna rangi mchanganyiko.
Atakiwe mtu mwingine yote ambaye sio Simba hii leo. Ile bahari unaiona pale tumeikodi Simba kwa masaa 12 ya siku ya leo. Kwa hiyo mahala ambapo mwana Simba amekwenda kuenjoy hatakiwi kuchanganyikana na mtu mwingine.